Kuna watu ambao mnalia machozi. Kuna watu ambao mioyo yenu inavuja damu. Unisikilize, siku ambayo utaamua ndani ya moyo wako, ukazamiria ndani ya moyo wako kabisa kwamba huyu mtu ameniumiza, nimemweka huku ndani, lakini leo ninamtoa, leo ninamuondoa ndani ya moyo wangu, leo ninamweka pembeni ndani ya moyo wangu. Usikilize nikwambie, moyo wako utapata tiba na machozi yako yatakauka, utapata kicheko. Kinachokutoa machozi ni kitu gani? Kosa limejeruhi moyo wako, na dawa iliyopo hautaki kuitumia. Dawa iliyopo hautaki kuitumia. Hakuna dawa nyingine ambayo unaweza ukatibu kosa ambalo limejeruhi moyo nje ya kusamehe. Nje ya kusamehe. Na unisikilize, itakusaidia. Huyo ambaye umembeba kwenye moyo wako, inawezekana anacheka, anaishi maisha mazuri sana. Inawezekana anacheka, anaishi maisha mazuri, hana shida yoyote ile. Lakini wewe umebaki na mzigo ndani ya moyo. Umebaki na uchungu ndani ya moyo. Umebaki unatoa machozi ndani ya moyo. Huyo ambaye umembeba kwenye moyo wako, yeye hajakubeba lakini wewe umembeba. Unisikilize mtu wa Mungu, itakusaidia. Moyo wako Mungu alipouandaa, hakuuandaa kwa ajili ya kubeba wanaokuumiza, hakuuandaa kwa ajili ya kubeba wanaokujeruhi. Aliuandaa kwa ajili ya kumbeba Kristo Yesu, ili aweze kukusaidia kuwasamehe hao ambao watakuuzi, ili aweze kukusaidia kuwasamehe hao ambao wanasababisha unatoa machozi sahihi. Kinachokusababisha unatoa machozi ni kwa sababu haujakubali kumpa Kristo Yesu nafasi ya kwanza ndani ya moyo wako. Haujakubali kumpa nafasi ya kukaa na kucontrol moyo wako. Ukimpa hiyo nafasi, nataka nikwambie hivi ya kwamba atahakikisha wale wote wanaokuumiza, ataachilia dawa ya kuponya na dawa ataachilia moyo wa kusamehe ndani yako.